Patriotic Front na viongozi wa kitaifa tuko hapa kwenu siku ya leo, sababu anasema mbiu ya mgambo ikilia kuna nini? Kule Western tuko na by election vile mlio nayo hapa Malava. Kule Mbeere tuna by election pia, lakini zile by election mbili ni tofauti na yenu. Yetu Malava kule Western imesababishwa na kifo cha mbunge wetu Malulu Injendi. So turudi kwenye debe ili kumreplace. Pale Mbeere walifuta jamaa kazi anaitwa JB Muturi, sababu yeye alisema serikali ya Ruto inateka nyara majenzi vijana wetu inawaua, na kijana wake mmoja alikuwa ametekwa nyara, kijana wa Attorney General, na akaambia Bwana Ruto, najua mimi nafanya kazi kwa cabinet yako na wao watu wako wenyewe ndio wamechukua kijana wangu, nirudishie kijana wangu. Akafichua maovu yaliyo kwenye serikali, akafutwa kazi. Ndio sababu Bwana Ruku mbunge wa kule akapewa kazi ya JB Muturi, wanarudi kureplace. Hapa kwenu mnarudi kwa debe wiki ijayo tarehe 27, sababu kulikuwa na wizi wa kura hapa. 2022 mlipigia kijana Kenga huyu Stanley Karisa, akashinda, akapokonywa ushindi, akaenda mahakamani, mahakama yako hapa kwenu Malindi, akashinda kesi. Kule Mombasa huyu bwana Kobe hakuridhika, akaenda kwenye Court of Appeal. Kenga tena akamshinda Court of Appeal, ikakagua kura zenu, ikapata kweli mkuwa mmemchagua kijana wenu huyu. Hawakuridhika, wakaenda Nairobi Supreme Court. Mimi ni wakili, huyu Kalonzo ni wakili, Gacheri ni wakili. Ukifika Supreme Court hakuna court ingine in the Republic of Kenya juu ya hiyo. Supreme Court imeangaza, ikaangalia swala hili, ikapata kura mlizopiga 2022, mbunge wenu alikuwa Stanley Karisa Kenga. Ndio sababu ninyi mwambiwa wiki ijayo Alhamisi tarehe 27 mrudi kwenye debe. Tuko hapa kwa ajili ya haki. Wanasema ngala muwe lakini haki mpe. Huyu jamaa Kenga tuko hapa kulilia haki, mpe tarehe 27. Watu wa Sabaki, mko tayari kutenda haki? Mko tayari kutenda haki kwa kijana wenu huyu? Hilo ndio jambo limetuleta hapa. Tuomba kwa heshima kuu tutende haki, mliyempa apewe haki yake tarehe 27. Ndugu Kenga enda watekelezee kazi. Mimi nimemjua huyu Kenga nikiwa waziri wa ugatuzi. Yeye alikuwa MCA na kule Adu nimekuja nimefanya kazi na yeye, kukiwa na shida ya mafuriko, kukiwa na shida ya kiangazi, alikuwa ananiita kuja kusaidia watu wake. Yeye ni mtumishi. Yeye amekataa kununuliwa vile wabunge wengine wananunuliwa. Kule Banisa kuna mbunge wa DCP alinunuliwa milioni 100, akaenda State House akawachana na kiti. Kule Western ndugu Seth Panyako aliambiwa tumepea 100 million, mbunge wa Banisa ameondoka, chukua hii pia uondoke. Hapa kwenu wameita huyu ndugu Kenga, kwanza wakamwambia chukua 50 million, wakaongeza wakasema wa Banisa DCP 100 million amekubali, ndugu Kenga chukua 100 million, wachana na haya mambo. Amekataa hongo kijana wenu, amesema anataka haki, amesema anataka haki. Watu wa Sabaki, je, kijana wenu huyu alikosa? Alifanya sawa ama alikosa? Yeye ako tayari, amekataa milioni 100 awapiganie ninyi, aende awakilishe ninyi. Mtasimama na yeye jamani? Mtasimama na yeye? Mwisho, sisi Western tumesema Ruto ni one term. Nimetoka Mlima Kenya wamesema ni one term. Mnajua ni kwa nini? Huyu jamaa alisema bottom up, pesa mfukoni. Hakusema ni mfuko wa nani bwana. Alisema bodaboda vijana wa hapa Sabaki atawatoa chini awainue juu. Amewainua kweli? Kina mama mboga hapa hapa Sabaki alisema atawatoa chini awainue hadi juu, aweke pesa mfukoni. Je, ninyi watu wa Sabaki, huyu Kasongo ameweka pesa kwa mfuko wa vijana wa Sabaki? Kina mama wa Sabaki ameweka pesa mfukoni mwenu? No, mimi najua marafiki zangu kina Joho watakuja hapa, kina Wandao watakuja hapa, wanasema basi mumpe kura, Labda wao wana pesa mfukoni, lakini ninyi vijana wa Sabaki, je, mna pesa mfukoni? Huyu Kasongo na ushuru wake amesababisha gharama ya maisha ipande. Nauli kutoka hapa Sabaki hadi kule Mombasa imepanda haijapanda? Fees ya watoto wenu university imepanda haijapanda? Hata rent hapa kwenu imepanda haijapanda? Sasa mnasema huyu Kasongo, huyu Zakayo na ushuru wake aende asiende? Huyu Kasongo na mauaji ya Gen Z aende asiende? Kwa hivyo nikisema harambee nisikie one time. Harambee! Harambee! Kasongo! Kasongo! Zakayo! Sasa tulete kiongozi wetu Mheshimiwa Kalonzo Musyoka wasalimu.
Sawa. I think we will give, tunampatia kwanza seneta kutoka Kirinyaga.
Thank you.
Ameoa hapa hata Sabaki. Ako wapi seneta? Ameleta mahari. Murango anaongea na simu. Kama anaongea na simu tupatie Mheshimiwa Robert Mbui, kiongozi walio.